Mafuriko kwa afya. Lakini kabla ya kuendelea na mjadala, tunavuka mbashara hadi katika kaunti ya Kisumu ambapo mwenzangu Bramwell Bwire anafuatilia kongamano la wanasayansi linaendelea katika eneo hilo. Bwire, iwapo unanipata, ni kipi ambacho kinaendelea hadi kufikia sasa?
Shukran sana Gakunga, ulivyosema ni kweli kwamba nakupata kwa njia iliyo safi kabisa. Na hapo ulivyosema ni katika kaunti ya Kisumu ambapo hii leo tunazungumzia masuala ya afya. Kumbuka kwamba eneo hili la Nyanza, hususan hii kaunti ya Kisumu, katika lile eneo la Nyando ni mojawapo ya maeneo ambayo huathirika sana na mafuriko. Na ulivyosema, wakati ambapo mnatafuta suluhu kwa kujadili pamoja na wanagenzi ama wadau katika ile masuala ya mafuriko na kuweza kuangazia swala zima, ni kwamba kila mara kunapotokea mafuriko kuna kuwepo vile vile lile swala la kuwepo ongezeko la yale maradhi yanayotokana na maji yaliyofurika. Mojawapo ya yale maradhi ni kuweza kuwepo wale mbu ambao wanasababisha malaria, labda vile vile kuna magonjwa kama kichocho na vile vile kipindupindu. Lakini hii leo sizungumzii mambo yale, japo hapa nipo katika kongamano la wauguzi, la madaktari pamoja ambao wamekongamana hapa kwa warsha ya siku tatu kuweza kutathmini, kutafuta mustakabali endelevu. Hii sekta nzima ya afya itaweza kuhusishwa namna gani? Kumbuka kwamba hii sekta ya afya inazidi kubadilika kila uchao, japo kuna mengi ambayo yanafaa kupigiwa msasa na kuweza kutathminiwa kindani, kuona iwapo zile hatua ambazo zilikuwepo wakati ambapo waliweza kutengeneza ile ruwaza ya mwaka 2030, hii leo tupo mwaka 2024. Je, tumefikia wapi kufika pale? Na labda sasa hatamu na awamu ya mwisho ya ile kutekeleza ile ruwaza ya mwaka 2030 ndio hii mwanzo tunaingia. Je, kama sekta ya afya tumepiga hatua zipi kufikia katika kiwango kile? Lakini sasa hamna haja niendelee kuandikia mate, japo wino upo. Nipo hapa na rais wa kongamano hili ambaye anaitwa Daktari Sam Kangundo, kama sijakosea.
Umekosea.
Nani yule?
Simon Kigondu.
Simon Kingondu.
Kigondu.
Sawa, Simon Kingondu yuko hapa. Labda tueleze, hii leo umekongamana hapa kama madaktari. Je, kipi cha msingi ambacho nyinyi mnaangazia katika kongamano hili lenu ambalo linadumu kwa takriban siku tatu?
Oh, asante sana kwa chama cha madaktari cha Kenya Medical Association. Ni kongamano ambalo kila mwaka tunajumuiana ili tuongelelee mambo ya kisayansi, tujue vile tunaweza kuwatibu watu, na mwaka huu tumekongamana huku Kisumu kuongelea hii mambo. Lakini kwa wakati huu tuanze kwanza na leo ni siku ile kubwa ya malaria. Na unajua kutibu malaria unahitaji mgonjwa akija anaaja pale hospitali, anaangaliwa na daktari. Kuna ule daktari anamwangalia, anamtuma katika mahabarati hapo akapimwa, alafu akirudi daktari yule yule anamwandikia dawa. Kwa hivyo huku Kisumu kuna malaria mingi, lakini tumeona ya kwamba kuna wengine katika serikali ambao wanafikiria malaria inaweza kujitibu. Wamekataa kuwatuma wale madaktari wadogo wanaitwa interns, ambao hao ndio wanaotibu malaria ile mingi sana hapa. Na hapa ndio mashida ambayo tunapa. Tuna watu katika serikali ambao wanafikiria daktari si mtu wa maana, na tunawaambia katika kongamano hili mambo ni matatu. Ni lazima wale madaktari ambao wanaitwa intern watumwe huku Kisumu watibu malaria na walipwe katika ile malipo ya CBA ya mwaka 2017. Hayo mengine ni story. Hii mambo ya kulipa shilingi 70,000 ni 70, hatutaki. Ya pili ni kwamba kuna hao ambao wanafaa kutumwa wanaitwa medical interns. Ni madaktari ambao hao ndio wanakuanga wale wa mbele, wako katika mfumo wa mbele kutibu wa malaria. Na la tatu, kuna wale madaktari ambao wako shule pia wanahitaji kulipio ili wafuzu wawe wanaitwa consultants kama mimi. Mimi ni daktari wa kina mama. Kuna wale wako shule ambao wanahitaji kulipiwa na serikali wamalize wakuje huku Kisumu waendelee kutibu watu.
Labda tuzungumzie, kuna mabadiliko mengi ambayo yanaendelea katika hii sekta ya afya. Kuna ule mfumo kutoka kwa ule mfumo wa NHIF tunaingia katika ule inaitwa Social Health Fund. Labda nyinyi, haya ni mabadiliko ambayo yanalenga kuboresha hii sekta ya afya. Kama wadau wakuu katika hii sekta ya afya, labda hilo ni swala ambalo mnalichukuliaje, na labda ni mojawapo ya mambo mtakuwa mnajadili hapa?
Ndio. Katika kongamano hili tutaangalia hayo mambo na ule mkubwa wa hiyo fund ya Social Health Insurance atakuja hapa na kuna maongeleleo ambayo itafanywa leo kama saa 9 saa 10 hivyo. Lakini sisi kama chama cha Kenya Medical Association tulituma mawazo yetu katika huu mfumo, lakini cha muhimu ni kwamba Mkenya akienda hospitali anafaa kuingia atibiwe bila kukosa kutibiwa kwa sababu hana ile inaitwa pesa ya kulipa. Na hiyo kama kongamano sisi tunaangalia ile mzuri ni ile mtu ambaye ushuru unatumiwa kulipia matibabu ya Wakenya wote. Haya mengine ambayo pia labda vile pesa hizo zinakusanywa ni kazi ya serikali tuseme. Kuna vile tunakubaliana na vile wanataka kukusanya pesa hiyo ya Social Health Insurance na kuna vile, lakini cha muhimu ni kwamba Mkenya akienda hospitali awe na uwezo wa kutibiwa na isiwe ati hana pesa. Na sana sana sisi tunasema ni vizuri kuwe na kiwango cha ushuru ambacho kinawekwa katika matibabu ya Wakenya.
Asante sana Rais. Ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tunafuatilia kwa karibu hapa. Kumbuka, kwa niaba ya muda, labda tutakuwa tunarejea kwako baadaye kidogo tena kuweza kusemezana mengi kuhusiana na mambo haya. Kumbuka kuna mambo tu mengi ambayo bado yanafuatiliwa katika kongamano hili. Tunazungumzia ule mfumo wa ushuru kwa wale wagonjwa ambao labda miaka yao imesonga kidogo, tutakuwa tunafuata kwa karibu. Vile vile tutakuwa tunazungumzia uwezo wa serikali za kaunti kutoa mgao unaotosha kuweza kufadhili hii sekta ya afya. Kwa hivyo Gakunga ni warsha ambayo imejawa nyingi ya hotuba ambazo zitakuwa zinalenga kubadili namna sekta ya afya inavyoendeshwa katika taifa hili. Kwa hivyo toka hapa katika hii kaunti ya Kisumu, moja kwa moja Agnes, kwako pale studioni.
Tunatakana kuangalia kwa upana.
Asante sana mwenzangu Bramwell Bwire, bila shaka ni